Ni vile DCC amesema, watu wetu wengi wamezoea hii tabia ya kutojali. Hata ukiwaambia kuna maji hapa kunawa, hawana hiyo, hawana haja. Anakuambia nanawa naenda kula nini? Hiyo ndio inasumbua sumbua watu wetu, na tunaendelea kuwaambia hatuwezi kuchoka, kwa sababu Mungu hakutarajia tuishi maisha hii. Na mimi nikiangalia kama mwananchi wa Bungoma, mwananchi wa Kenya, ni kwamba inaonekana hata Mungu amechoka na sisi, kwa sababu hii magonjwa ambayo corona inasababishwa na sisi wenyewe. Hatutaki usafi, hatutaki kutii, hatutaki kufanya mwongozo wowote. Ndio maana Mungu, unajua Waisraeli walipokuwa jangwani walichosha Mungu mpaka akawaacha, mpaka nyoka zilipoanza kuwauma ndio akarudia Mungu. Kwa hivyo sisi siwezi kusema kwamba corona ni nyoka inauma sisi, lakini naomba kwamba bila nimesema ninyi na sisi tusaidiane kuona kwamba watu wetu wanafuata masharti ya afya, nafuata masharti ya usafi, tuendelee kuokoka na kuweza kuondolewa katika janga la corona, magonjwa mengine.
Asante.